Asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata bado unaweza kushangaa Kiswahili mimi sijui hapo.
Kupona. Pata
Mimi sijui hapo, utajijua mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikapata, au niseme nikapata mazao ya kutosha. Kwa hiyo kuanzia hapo nikasema bye bye. Kuanzia hapo nikatoka kwenye hilo daraja ya kwenda kufanya kazi kwa mtu. Malengo. Sasa una kipata kidogo na kidharau, hautafikia kile kikubwa unachokitaka. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hatua baada ya hatua. Katika maisha ya rohoni watu hawahitaji kunyenyekea. Yaani kahuduma kakianza kukua kuwa hivi, tayari kaanza kuanza, huyo mchungaji hana uwepo. Haleluya. Dharau inaanza kuingia. Amekaa hata hapo. Yaani mtumishi wa Bwana anahubiri. Yaani anaona kwamba hafikii. Yaani hafikii, yaani hamgusi. Ingawa ni baba yake wa kiroho. Hiyo hautafika mahali. Bwana Yesu asifiwe sana. Wanasemaga baba ni baba, hata wewe ni kilema, anatembea hivi. Ni baba. Hata hawe hana miguu, ni baba. Ukijenga nidhamu kwa baba yako utayaona matokeo. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wamepata neema wakawa na sauti nzuri, yani sauti nzuri, akisimama kuimba, yani kweli kanisa linabarikiwa, kanisa wanajaa nguvu ya Roho Mtakatifu. Lakini baada ya hapo ule unyenyekevu unaondoka, unafutika. Yaani ile neema ambayo alikuwa nayo, kwa sababu kiburi kinainuka, hajaelewa kwamba hawezi kufikia hatima ya maono yake ambayo Mungu aliyoyawekeza ndani yake, anashindwa kuyaelewa, kufahamu, anashindwa. Kiburi kinainuka pale. Utafanya ufanyavyo, baada ya hapo utaharibikiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua sisi vijana sasa hivi tunazoanza kukulia kwenye huduma, tunakuwa na madharau sana. Yaani akijua tu mtu kuhubiri vizuri, yaani anaona kwamba anapata na tumwaliko mwaliko hivi. Yaani mtu anaendelea kuisha. Unaona tu kwanza mimi nina kibali. Hata mchungaji hana kibali, hali kama hata kualikwa, yeye yupo tu kila siku. Mimi nina kibali Bwana mbele za Mungu. Siku zingine naambia ndugu yangu, Bwana, na hapa tunakuhitaji Bwana, hudumia hapa. Huo ni wivu tu, wanaanza kunionea na wivu, wanaanza kunikataa, wivu, wivu. Si Mungu ananitumia, huo ni wivu tu. Sasa hivi wameanza kuleta vikwazo, nitahama na kanisa. Tayari mambo yako yanaharibika. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu asifiwe sana. Yesu asifiwe sana. Ni lazima nenda hatua baada ya hatua. Bwana Yesu asifiwe sana. Hivi tunamwona Mwakasege huyu? Mwakasege wala sio askofu. Mtoto ni mwalimu. Ulishajua kwamba ni nani huyo? Anajiita nani jingine? Anajiita ni mwalimu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na anakaa chini ya